Yesu amesema kazi afanyazo na sisi tuta. Alifanya kazi gani? Fufua wafu, poza wagonjwa, ponya magonjwa, kemea mapepo. Sisi tunyamaze we. Siku hizi wenye imani watajaribiwa. Kuna wakati mwingine unachemka. Unataka uwe kama Elisha alivyowaona wale watoto wanacheza mpira, wanamwambia paa mwenye upaa akawalani. Lakini hatujadili, na ni aibu kubwa. Nikupe mfano. Mwambie mtu usichezee imani za watu, utaumia. Nikupe mfano. Kwa mfano, Wakristo wengi, karibu wa Protestant wote, Anglican, Lutheran, wote, Protestant wote, kwenye imani yao wanaamini kuvuta sigara ni dhambi. Si ndio eh? Kuvuta sigara ni nini? Dhambi. Lakini je, sigara haiingizi, tumbako haiingizi nchi mapato? Kwa hiyo mchungaji akiwa anasema acheni kuvuta sigara, serikali imkamate kwa sababu amezuia serikali isiingize mapato. Unanielewa eh? Nisikilize concept. Kiongozi wa kiserikali akianza kuchokonoa chokonoa vitu vya kanisani ataharibikiwa kabla ya wakati wake. Ndugu zangu, mimi wala sijawahi kuita waandishi wa habari, iwe ofisini kwangu, iwe kwenye simu, iwe habari maelezo. Mimi nahubiri tu kanisani ambako mimi ni askofu, hapo ndipo nahubiri. Sasa wewe unapoingia kwenye imani yetu, sisi tunasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi. Wakati sisi tunaelewa kwamba tumbaku kule Tabora inalimwa na inapopelekwa nje ya nchi inaingizia nchi mapato. Sasa ukimsikia mtu anasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi, alafu ukasema akamatwe kwa sababu anazuia nchi kupata mapato yake, utakuwa umefanya vizuri eh? Umekosea, kwa sababu ni imani ya watu. Nikwambie kingine, kwa mfano, karibu Wakristo wote wakiwemo na Waislamu tunasema ulevi ni dhambi. Unaona, hata kwenye Uislamu, Subhana wa Ta'ala, Muislamu wa kweli, ulevi ni dhambi. Lakini je, TBL, bia, Tusker haziingizii serikali mapato? Je, tuache kusema sasa ulevi ni dhambi kwa sababu tutaipunguzia serikali mapato? Hiyo ni imani yetu. Unanielewa eh? Na mtu ukimwona anaingia ingia kule, anaingia kwenye krasha, atasagwa sagwa. Ndiyo. Kwa sababu paka kwenye Biblia imeandikwa, bali walevi wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa. Sasa sisi tunaambiwa jamani, msinywe pombe. Alafu kuna mtu yuko nje hapo naye anawaza, ni ukweli anawaza kwamba ila bwana TBL au makampuni ya pombe yanatuingizia nchi mapato, tunapata hela hizi tunajenga hospitali. Ni kweli au sio kweli? Tunajenga barabara, ni kweli au si kweli? Hizi hela zinatusaidia, ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ila tukiwa kanisani, kwa mjibu wa kitabu chetu cha kwenda mbinguni, tutawaambia watu bwana, pombe ni dhambi, sigara ni dhambi, na serikali haiwezi kuingilia kusema kwamba wewe umehubiri pombe ni dhambi ukamatwe. Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine. Kwa ndugu zangu sisi mashehe, kula nguruwe ni haramu. Tena haramu kweli kweli. Sisi mashehe hata kutaja neno nguruwe haramu. Kwa hiyo ukimkuta shehe Anazungumza kwamba jamani, hakuna kula nguruwe, na soko la nguruwe ndio limechachamaa na watu wanapata mapato. Umkamate huyo shehe kwa sababu anazuia watu wasipate mapato? Huwezi, kwa sababu ni imani yake. Mambo ya imani yako fahamu. Sisi imani yetu ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Tumepona. Na imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani ya kanisani kwetu hatuchanjwi. Sasa hiyo tisha tisha ya nini? Imani, mbona tumeshaweka bayana? Tena wiki iliyopita nilisema kwamba mimi nafunga mjadala. Nikasema sisi tulishaweka bayana kwamba kwa mujibu wa sisi hatujaona stade, yani tafiti ya kutosha ya kuwafanya hekalu la Mungu ambao ni mili ya watu ichanjwe. Sisi tumesema, na hatujaanza leo, ni mwaka wa pili. Na hebu tujiulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo, utanielewa tu. Wangapi walikuwa hapa wakati corona ilipoingia tu mara ya kwanza, tukafunga na kuomba siku 7, siku 8? Sawa sawa. Kuna mtu yote aliyekufa hapa? Hapana. Sasa miaka miwili iliyopita tulifunga na kuomba, tukalia kwamba Mungu alinde taifa, na kweli imekuwa. Sasa unaniambia mimi leo niwaambie tena watu kwamba Mungu tuliyefunga na kuomba akatuokoa mpaka leo amebadilisha. Sasa mimi nitawaambiaje watu? Wewe ulitakiwa kutoa elimu. Sasa hapa naomba mnisikilize. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais, alafu nitaelezea vitu fulani fulani. Nisikilize vizuri sana. Hapa naomba nisikilizwe sasa. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimwambie kinachomkwamisha. Mimi ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wako namna hiyo. Hey. Nataka nafafanua kanisani. Unajua watu wengine wanasema mbona sasa lakini wewe lakini sasa mbona sasa wewe unaongelea kanisani? Kwani waziri akikaribishwa kanisani huwa haongei? Na mimi mbunge niko kanisani naongea. Tatizo liko wapi? Alafu mimi ni askofu wa kanisa hili. Sijaazimwa, sijakodishwa. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. It's my home.